Kuna sadaka za aina tatu. Ya kwanza ni hii sadaka ya kutoa kama fedha, mali. Sadaka ya pili midomo inayoungama dhambi. Sadaka ya tatu ya muda wako. Hakuna sadaka ngumu kama ya muda, mpendwa. Amen. Mungu anakumbuka muda wako wa utaliwa na tunutu, parare, madumadu na nzige. Ataukumbuka muda wako wa kuja kanisani. Sana kwamba huna kazi ya kufanya, sana kwamba una muda wa kuchezea. Sadaka ni ibada, ibada ya kwanza. Na kwa nini sasa tunazungumza? Mungu atapima utoaji wetu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13. Kila kazi itajaribiwa kwa moto. Amen. Atapima namna tunavyotoa, atapima maombi yetu. Hataishia kupima uimbaji, hata maombi na sadaka atapima. Mwishoni mwa maisha haya ataona kadri ulivyobarikiwa ndivyo unavyotoa. Mungu atapima utoaji wetu. Hata maombi Mungu atayapima. Huwezi kuomba kama kipaimara. Mpaka leo unaombea chakula, njoo Bwana Yesu, uwe mgeni wetu, bariki chakula chetu. Wewe na Yesu mgeni nani? Yesu ana miaka 2000 duniani. Wewe una miaka 40 unamwona Yesu mgeni. Ndio maana unapata matatizo, unakula mapepo. Chakula, hata maombi ya chakula yatakiwa yawe ya nguvu. Hata yakipimwa Mungu ajue haya ni maombi, mtu anaombea chakula, sio yale yale ya kipaimara. Njoo Bwana Yesu, uwe mgeni wetu. Mungu atapima. Amen. Atapima utoaji wetu, wapendwa. Kila kazi itajaribiwa kwa moto. Ndio maana tunakumbushana, ndio maana tunatoa elimu. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Ili tupate maarifa hata kwenye utoaji na sadaka. Ibada ya utoaji ni ibada ngumu duniani. Hela wewe, mwambie jirani yako hela. Ibada ya kwenda mbinguni watu utaona kisa haleluya, tutaimba mbele za Bwana mpaka wana haleluya, glory to God. Toa hela wewe. Kwenye hela kuna balaa ujue. Amen. Hapo ukianzisha sadaka ya ghafla watu wote wanakasirika ujue. Lakini piga pambio tu, utaimba na Bwana. Hosa na macho anafumba tu, utaimba na Bwana. Hosa bado hasa kanisa utajenga na nyimbo zako. Kanisa na mande. Amen. Bwana asifiwe. Hakuna ibada ngumu kama ya hela.